Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Wanasema ni kama mmempiga mkwala kilema, ameanguka chini. Ni mlijua yote haya.
Wapi? Yanga iko vizuri na itaendelea kuwa vizuri, na kuna mshikaji wangu mmoja yuko mpira pesa, nampa salamu. Alisema Yanga haitochukua pointi 12 ndani ya mechi 4. Sasa leo namjibu kwamba pointi tumechukua na Yanga itaendelea kuwa juu na wao waendelee kukimbizana kimbizana kama wehu. Yanga inatulia, Yanga inacheza mpira mzuri.
Asante, niko na blaza mwingine, mambo vipi?
Poa mzee.
Mbona kama uchangamko umetumwa?
We, shika adabu yako.
Au we mwana Simba? Au we Pamba Jiji?
Shika adabu yako.
Mbona hujafurahishwa na ushindi wa leo?
Shika adabu yako.
Sioni ile amsha amsha.
Mimi furaha yangu natoka kwenye kidole, furaha yangu mzee.
Umetoka wapi wewe?
Yaani ukitaja Yanga umenitaja mimi. Yaani Yanga ilipo nipo, yaani ubini wangu mimi ni Yanga.
Umetaja ubini wako. Okay, niambie game ya leo mmetuma salamu wapi? Maana mmechangamka kweli kweli.
Sisi game ya leo tumetuma salamu ligi nzima, sio kwa mtu mage, tukimtaja mtu mmoja tutampromo. Yaani ni salamu kwa ligi nzima. Yaani kuna watu wanakariri kwamba Yanga tushakata upepo, tumekata moto. Hii ni salamu kwa ligi nzima. Yaani ukija uje na adabu.
Sasa kuna watu wanasema ni kama mmepiga bomu mochwali, mmempiga mkwala kilema. Hii unawaambiaje sasa?
Singida Big Star na hii nani kapiga bomu Monchwali?
Wao wanasema mmepiga bomu mochwali.
Wamepiga bomu Monchwali, timu ambayo ina wachezaji karibia 7 hana vibali. Yaani wanamaliza kufungwa na Simba na wanapewa vibali. Sisi hatujapiga bomu Monchwali mzee. Timu imekamilika hii.
Sasa unawaambiaje wale wanaosema kwamba ninyi mmebebwa na ile red card? Maana ni kama mmefanya mchongo, mmempiga mtoto wa mjomba GSM kati ya pesa pale.
Sisi hatujabebwa na red card.
Wao wanasema.
Wao kwa sababu hawajui mpira. Ila wao wamebebwa na Dodoma. Wao wanajua, wanasema kwa sababu hawajui mpira. Ila sisi tunajua mpira, hatujabebwa. Waona wamecheza mpira wale vijana wanajua Pamba, watu wanachukulia simple. Pamba anacheza mpira mzuri isipokuwa
Kwa tunarejea kwamba Pamba.
quality ya wachezaji wa Yanga iko juu kuliko wao, lakini sio kwamba Pamba amecheza vibaya. Pamba amecheza kwa discipline. Pamba amecheza mpira mzuri kwa adabu, na Pamba amejua kuiheshimu Yanga. Sema amekosa quality ya mchezaji mmoja mmoja, ndio imekuja kuwaangusha Yanga kupata matokeo.
Asante sana. Ngoja nimsikize na mama hapa. Mama naona bendera yako mama. Wewe unauza urembo au shabiki?
Bendera yangu hii. Mi shabiki, siuzi urembo.
Ngajua unauza urembo.
Alafu nimetoka mbali kweli.
Mama wapi tena?
Nimezaliwa Mbeya. Nakaa
Temeke. Wapi?
Nakaa Tabora.
Kwa umetoka Tabora kuifuata Yanga. Umetumwa na nini mama?
Sijatumwa, nimekuja kushabikia Yanga.
Wewe mwana Yanga kweli?
Ndio.
Tutajuaje?
We uoni?
Kigelegele kidogo. Walete mama. Vipi mchezo wa leo umeuonaje binafsi?
Yaani nimefurahi, yani nina raha. Nina raha zote.
Waambie, waambie.
Hata kwenye gari yani nitapanda yani kwa raha zote, yani shamla shamla.
Kifua mbele.
Kifua mbele.
Kifua umekivalisha jezi.
Kingine kweli kabisa. Kumbe umeona? Nimetoka kule, nimetoa nauli yangu, nimefika paka hapa. Unavyoniona hivi?
Wanaosema kwamba mmebebwa na refa leo unawaambiaje?
Hatujabebwa, hao ni washamba tu, hawajui mpira, wamebebwa wenyewe.
Hao wamebebwa wenyewe, sio sisi.
Sasa mbona kama unatumia hasira kwenye hilo?
Hamna, situmia hasira, mimi nakwambia wale wale wanaosema nimebebwa mimi. Mbona wenyewe niliwafunga 5, kwa nini asingebebwa?
Muulize wewe mpira ameona ni wapi amebebwa Yanga?
Kwa unaukubali mmebebwa lakini mmetumia uwezo.
Wewe mpira umeona ni wapi amebebwa Yanga?
Hatujabebwa, sisi watu wakubwa. Mpira hujauona?
Nimeuona lakini wao wanasema
Wakina nani?
Waache waseme, waache waseme, waache waseme.
Wakina nani? Wakina nani?
Pamba Jiji.
Hao ni wagonjwa tuseme.
Wataishia kusema tu. Wataishia kusema.
Usiku wanalala.
Sheria za mpira ziko ngapi?
Wataishia kusema tunakwambia.
Haya sawa, no, tunakaribisha katibu. Katibu. Mambo vipi?
Fresh mwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida kaka.
Niambie mchezo wa leo umeuonaje?
Aisee, mchezo wa leo kiufupi ulikuwa mzuri sana. Na hisi wewe mwenyewe umeona kwanza. Wananchi hatuna jambo dogo kama kawaida.
Umejisikiaje baada ya kubebwa mchezo wa leo?
Bwana.
Namna walivyosema wao wanasema kwamba unajisikiaje baada ya kubebwa leo?
Wewe upo kundi lile lile nini?
Wao wanasema nawasilisha kile walichokisema, unajisikiaje?
Sisi wache waseme, wache waseme.
Alafu usiku wanalala.
Lakini mpira wetu sisi unaonekana uwanjani. Mpira wetu sisi unaonekana uwanjani. Wewe mwenyewe umeona, umeshuhudia. Kama wewe umeona ni wapi tumebebwa kaka? Ni wapi tumebebwa? Mpira unajidhihirisha.
Wewe unasema
Hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo. Watu wanakula rungu 5, wanakula rungu 6, wanasema vibonde.
wape salamu sasa.
Kila salamu yao kwamba tutakutana tarehe 19.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.